Katika hali ambayo inazua sintofahamu kidogo, jambo ambalo hatukulitazamia kabisa kwa viongozi wa dini ya Kikristo kuweza kuzungumza, lakini kwamba naona kiongozi wa kanisa la Katoliki duniani, nazungumzia Papa Francis, akiwa amethubutu kuzungumza na kusema kwamba ndoa za jinsia moja hao wanaruhusiwa kubariki ndani ya kanisa la Katoliki. Kutokana na hiyo kauli imeibua mawazo mengi sana wananchi duniani kote, na Tanzania pia limemuibua Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo la Dar es Salaam Jude Thaddaeus Ruwai'chi ametoa wito kwa jamii hususan waumini wa kanisa hilo kuwa watulivu na wafuatilie kwa makini tamko lililotolewa hivi karibuni na kiongozi huyo wa kanisa la Katoliki duniani Papa Francis, huku akibaki na uelewa na msingi wa mafundisho sahihi ya kanisa hilo. Akizungumzia mjadala ulioibuka hivi karibuni unaodai kuwa Papa Francis amebariki ndoa za jinsia moja, Askofu Ruwai'chi ameeleza kuwa tamko la Baba Askofu limehusu Baraka, Baraka ambazo mtu yeyote anaweza kuomba isipokuwa yule anayeomba Baraka hizo asiwe na mategemeo ambayo yanakinzana na msimamo na misingi ya kanisa. Anasema bahati mbaya iliyopo ni kwamba mazingira ambayo mafundisho Baba Mtakatifu yametolewa kuhusu hiyo Baraka yametekwa na watu kwenye jamii na kwenye mitandao ambayo kimsingi hawalitakii mema kanisa Katoliki. Kimsingi akija mtu kwangu kwa mfano akisema anaomba Baraka, sifahamu kama ni shoga au sio shoga, mimi nitambariki, lakini endapo wanakuja watu wawili wananiambia sisi ni mashoga tunaomba tubariki, nitawauliza ninawabariki katika misingi gani na katika lipi ambalo nitawabariki, na nitashindwa kuwabariki katika ushoga wao. Nitawashauri, nitawaelekeza kutafuta namna ya kubadili, kukabili changamoto yao, lakini mimi kama mimi sitaweza kuwabariki katika msimamo na mielekeo ya kishoga. Askofu Ruwai'chi ameendelea kusisitiza kuwa hakuna Baraka yoyote ambayo itatengua mafundisho ya msingi kuhusu ndoa, ambapo ndoa ya Wakatoliki ni muunganiko kati ya mume na mke, na muunganiko huo ufanyike katika nia iliyo sahihi na si kinyume cha hapo, kwa kuwa ndoa inalenga kushirikiana na Mungu katika kazi ya uumbaji. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa Azam Media Channel, hayo ndio ambayo yanaendelea kujiri kuhusiana na hii changamoto ambayo Papa Francis ameweza kuzungumza kuhusiana na kubariki kwa watu waliofunga ndoa za jinsia moja. Lakini pia tunaona watu kadha wa kadha wamezidi kuinuka na kutoa mawazo hayo. Nini mawazo yako kuhusiana na hili, kuhusiana na ndoa za jinsia moja ndani ya ulimwengu? Tunaona tayari limekwisha kushika kasi, wengi sana wanakwenda. Lakini pia wacha nikupe tu dondoo chache kuhusiana na madhara ya ushoga ambayo unaweza kuyapata. Jambo la kwanza ni kushindwa kuendesha gari kwa muda mrefu. Ukiwa shoga unashindwa kuendesha gari kwa muda mrefu, lakini pia unashindwa kufanya zile kazi ngumu kama mwanaume, kuhakikisha kwamba unaweza ukapambana hapa na pale na nini mizunguko yako, basi unajipunguzia ule uwezo wa kufanya kazi zako kwa nguvu, kwa muda mrefu na kwa nguvu pia. Lakini pia ukiwa shoga unashindwa kukaa kwenye kiti kwa muda mrefu, si zaidi ya masaa mawili unaweza kukaa kwenye kiti kama ambavyo imezoeleka kwa kawaida. Unakuta mwanaume mwingine ni dereva, anaweza kukaa masafa marefu zaidi ya masaa zaidi hata 24, lakini ukiwa shoga tu basi utakuwa unashindwa kukaa kwenye kiti kwa muda mrefu, itakubidi kulala. Lakini pia unapoteza nguvu za kiume, kwa maana kwamba hutaweza kuzalisha na uume wako unakufa kabisa, yani sehemu zako zile zinashindwa kufanya kukua timamu. Kwa hiyo ushoga haufai kwa upande wangu, na lakini pia na wewe pia sijua maoni yako ni nini. Unadhani pengine ushoga wewe kama wewe unauzungumziaje, lakini pia nini maoni yako kuhusiana na ushoga? Unaweza comment hapo chini kwamba nini maoni yako kuhusiana na ushoga, lakini pia kukataa na kupinga ushoga na kukataa kabisa kuingia katika makanisa yetu ya Kitanzania, lakini pia si Tanzania tu bali duniani kote, tupinge ushoga kwa pamoja, inawezekana. Tusipoteze kizazi chetu, maana itafika hatua tutapoteza nguvu kazi ya taifa, na hili ni wimbi ambalo linawakumba vijana wengi katika mataifa tofauti tofauti. Tafadhali sana dondosha comment yako hapo chini. Hii ni Azam Media Channel, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili kuhakikisha kwamba unakuwa wa kwanza kupata habari zinapoendelea kutufikia. Wewe ni mdau wetu wa maana sana. Hii ni Azam Media Channel.